Eti serikali isitoze kodi katika sekta zile ama katika miradi yao ya kanisa. Sasa mimi naona huu ni kiongozi wa kiimani. Mimi nadhani anapingana na maandiko yake, kwa sababu ukisoma katika Biblia tunaona hata Yesu mwenyewe, tusome maandiko. Sasa kama kiongozi wa kiimani kama wewe unashawishi serikali isichukue kodi, unaona ni jambo la ajabu sana. Maana yake wewe unaonekana unatetea maslahi yako binafsi, unapingana na kitabu chako. Kwa sababu pia nimeona hata katika hotuba ya rais kuna maandiko yalikuwa yananukuliwa. Kama tutakuwa ni wa kweli, hebu tuyanukuu na haya maandiko mengine. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 ukianzia 24 nasema, hata alipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoe nusu shekeli? Hili ni swali anaulizwa Petro. Je, mwalimu wenu hatoe nusu shekeli? Hiyo kodi hiyo. Akasema hutoa. Kwa hiyo kumbe na Yesu alikuwa analipa kodi. Yesu alikuwa analipa kodi. Wakati wewe askofu unasema hutaki mlipe kodi kwenye taasisi zenu, serikali isitoze kodi, maandiko yanaonyesha kwamba na Yesu alikuwa analipa kodi. Tuendelee na maandiko. Ukiendelea mstari wa 25 inasema, naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalume wa dunia hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Hili ni swali anauliza Bwana Yesu, anamuuliza mwanafunzi wake. Unaona? Naye alipojibu, aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, utwae samaki yule azukaye kwanza, kifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tunakuta hapa Yesu analipa kodi kwa serikali ya kidunia. Yesu analipa kodi kwa serikali ya kidunia, anamlipia Petro na anajilipia na yeye. Sasa tunajiuliza swali, kama askofu unajaribu kuishinikiza serikali isichukue kodi kwenye miradi yenu hiyo ya makanisa, unapingana na maandiko. Kwa hiyo Rais Samia analazimika achukue kodi kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu tumeona katika hotuba yalinukuliwa maandiko. Sasa tunaona kwamba maaskofu wanataka eti wajitenge, serikali wasilipe kodi, eti wakijenga hospitali wao serikali isijenge. Yaani ina maana leo tuiambie serikali izuie mwendokasi. Kwa sababu gani? Kuna sekta binafsi nao wana usafiri, tusipelekee mabasi ya mwendokasi ya serikali mradi wa serikali. Au pia ifike mahala ile misikiti yetu ya mjini, mfano wa Mtambani, msikiti ya Kinondoni, sehemu ambao kuna maduka na miradi, basi na sisi tusilipe kodi kwa sababu ni taasisi za kidini. Hivi nchi itafika kweli? Ni kuonekana kwamba haya ni kutaka kumkwaza rais kama maandiko yanavyosema. Yesu anasema lakini tusije tukawakwaza. Sasa wewe kumbe una lengo la kuikwaza serikali. Hiyo ni Biblia, sio maneno yangu. Kwa hiyo dhamira yako Askofu Shoo sio nzuri kwa serikali, kwa sababu tunaona hata Yesu kiongozi wako, tena naamini kwako ni Mungu, anaonekana kwamba alilipa kodi ili asiwakwaze wafalme wa nchi. Sasa kumbe nahisi kile kikao ni kwa ajili ya kumkwaza rais. Sasa tunachoiomba serikali, kama kutakuwa kweli ni wa kweli na haya maandiko ya Mungu watu wanayaamini kweli, basi tufuate haya maandiko ya Mungu kwamba hata Yesu alipa kodi na nyinyi maaskofu mlipe kodi. Haiwezekani nchi hii kwamba eti nyinyi mtanue peke yenu, kama vile uhuru mtafuta nyie, kama vile Waislamu tumekuja kwa bahati mbaya. Mimi ninachosema, Rais Samia Suluhu Hassan, wewe hukuingia kwa bahati mbaya hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikwala wanakuwekea watu na vikwazo ambao unawekewa hali ya kuwa wao wenyewe hawakutegemea wewe utakuwa rais. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba vikwazo ambavyo vinawekwa serikali isifuate haya masharti, ni kuwa sasa kumbe unatakiwa sasa wao wanatengeneza mazingira uwahonge kama walivyozoea katika serikali zilizotangulia. Kwa hiyo mimi kama Muislamu, hii nimeona mashaka ambayo kanisa nataka kuitengeneza hapa, kuitengenezea serikali. Tumeona waraka wa Wakatoliki katika kupinga harakati za rais wa awamu ya sita katika kuiendeleza bandari yetu ya Dar es Salaam kupitia mkataba wa DP World ambao imeingia na nchi ya Dubai. Ni kuonekana wazi kwamba hawa wamekubaliana kwamba hawa Wakatoliki wapite huko na hawa Waluteri wapite huko, lakini hii njia yao ni moja. Hii ni kutaka kuikwamisha serikali, kwamba kama serikali haitakubaliana masharti eti ya kuiachia kanisa yale mapesa waliokuwa wanayapata tangu enzi za Mkapa wanaposema kwamba waendelee kupata, na pia serikali isiguse kodi maeneo hayo, ni kuonyesha wazi kwamba hivi ni vikwazo ambavyo umewekewa mtego rais, kwamba ukichomoa kwenye vikwazo hivyo, usipokubaliana nao kuwapa misamaha ya kodi na kuto kutoza kodi, usipokubaliana nao kutoza kodi, maana yake wao watakukataa, na haya maelezo yanaonekana hivyo. Na kama ni wa kweli watuambie kama katika huduma hizo za kiafya vitu naamini wanafanya biashara, na ndio maana kwamba wanasema hawabaguni, kwa sababu watu wanaingia kwa pesa. Kwa hiyo mtu anakuja kutibiwa kwa sababu ya pesa yake, hamtibii bure.
Kwa hiyo ni tofauti ya huduma za serikali na huduma za sekta binafsi, kwa sababu huduma ya serikali inasaidia watu, watu wanachangia kidogo, lakini nyinyi mnafanya biashara na mtuambie mapato ambayo mnaingiza katika sekta ya afya, serikali imefaidika nini? Kuonyesha wazi kwamba nyinyi sio wa kweli. Na serikali pia iwe makini katika hili. Hii ni mtego unawekewa rais, unawekewa mtego huu kwamba eti ukichomoa hilo wasikuunge mkono. Na kama ndio hivyo, watuambie kama kweli hakuna ubaguzi, watuambie katika sekta hiyo ya afya, katika watu mlio waajiri watendaji wenu Waislamu wako wangapi? Mtupe uwiano walau hata kama nimeajiri watu 200, Waislamu angalau wafike 50 tu, ili muonekane nyinyi ni wa kweli. Lakini hamna ukweli wowote. Hiyo ni biashara, na serikali ikijenga inatoa huduma za jamii, na basi mngefanya ushindani basi kwamba serikali ijenga na nyinyi endeleeni kujenga, alafu watu wataangalia huduma bora ziko wapi. Kama huduma bora ziko hospitalini, hospitali ya serikali, watu watakuja hospitali ya serikali, na kama huduma bora ziko kwenu, watu watakuja huko, mtapiga pesa mnavyotaka. Lakini huu ni mtego. Lakini swala la kwamba msilipe kodi, mimi naishauri serikali, kama hawatalipa kodi hawa mnajitengenezea bomu, na Waislamu watakuja baadaye nao wataanzisha chokochoko za kutaka nao katika miradi yao wasilipe kodi. Kwa hiyo hawa wanatutengenezea nchi hii isitawalike. Na kwa nini chokochoko huwa zinakujaga anapokuwa anatawala Muislamu? Kwa hiyo serikali pia iwe makini katika hili. Kwa hiyo mimi ninachoshauri serikali, yale masharti yaliyowekwa yawe na uwiano, na kama mtakubaliana nao basi na Waislamu nao wapewe hivyo, isiwe hao wameshazoea hawa tangu miaka ya zamani kwamba yani ni wale watoto ambao hata kama baba ana watoto watatu, kuna mtoto mmoja anataka ale peke yake tu. Ukiletwa mkate anataka mkate ashike yeye, akimegewa mwenzie anasusa asile. Ni bora hao wasuse, lakini taifa liende na maendeleo yawepo, kwa sababu naamini kwamba Wakristo sio hao tu, yapo madhehebu mengi, kuna Wasabato, sio kuna Waanglikana, sio kina nani, sio wako wengi tu, sio lazima hao. Kwa tunachokiomba serikali iwe makini katika haya, kwa sababu hii ni mitego anatengenezewa, aingie mtego. Sasa inaonekana kumbe nchi hii haiwezi kutawaliwa mpaka wahongwe maaskofu. Ndio kauli za zile ambazo alikuwa anazisema Sheikh Ilunga. Ndio maana tunaamini kweli maneno wanavioni yanaishi. Sheikh Ilunga Hassan Kapungu alishayazungumza miaka hii iliyopita, ameshafariki, Allah amrehemu. Lakini tunaona majibu yanaanza kuonekana sasa kwamba ili uweze kutawala lazima uwahonge maaskofu. Hii ni jambo ambalo haliwezekani. Hii nchi ni nchi yetu sote. Je, wale wazee wetu ambao na wao walitoa mali zao katika kupigania uhuru wamelipwa nini wale? Kwa tunaomba serikali iwe makini katika haya, wasiwekee mitego hii, wala wasikubali vitisho. Hii nchi ni nchi yetu yote, na hakuna nchi, kuna mtu ambaye ana hatimiliki ya Tanzania. Wote tumezaliwa hapa, hakuna mkimbizi aliyekuja. Kwa hiyo lazima tuwe na uwiano. Kwa hiyo serikali isikubali masharti ya maaskofu hali ya kuwa ni ukandamizaji na kuwafanya watu wengine hawana thamani, kwamba wana thamani ni wao. Ajira zote wanataka wao. Kwa hiyo tunawaomba serikali iwe makini kwa ajili ya taifa letu sote, bila kubagua Muislamu au asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa na dini. Kwa hiyo kuilazimisha serikali ni masharti magumu ambayo lengo ni kwamba serikali ikikataa hayo masharti ya kuwahonga, maana nyinyi mnataka kuhongwa, ili sasa mumpinge rais, mkubaliane wote. Kwa hiyo inaonekana hawa Katoliki wameamua wapite njia yao, mkakubaliana, nyinyi zungukeni huko, sisi tunazunguka huku. Tumpe masharti magumu, akikataa tuungane wote tupinge mkataba wa bandari DP World. Hii ni kuonyesha wazi kwamba ndugu zetu nyinyi sio wa kweli. Na kama nyinyi ni wa kweli, mtuambie huu mkataba nyinyi kwa nini mnakuumeni sana? Na mlikuwa mna maslahi gani na mkataba ule wa bandari uliopita? Kwa mnaonekana ndugu zetu nyinyi sio wa kweli, na Waislamu wajue hawa ndugu zetu sio wa kweli. Kwa hiyo rais pia angalia watu kufanya nao kazi. Kuna watu hao wamekuwekea mtego tu hao. Hao mila yao ni moja, kwa sababu unapoonekana hao sio wa kweli. Na ninaamini kwamba yale maneno ambayo yanazungumza mzee wa upako kwamba hao nyinyi mmewaendekeza, mlianza kufanya ubaguzi tangu zamani, kwamba serikali hii hajawahi kutawala kiongozi aliyekuwa Mlutherani au kiongozi aliyekuwa labda wapo wa Sabato, no, wapo madhehebu mengine, kwamba mmewapa nafasi watu wa aina fulani tu, dhehebu moja. Na ni kuonekana wazi kabisa kwamba serikali iwe makini katika hili. Hawa ndugu zetu wanachokidai hawa ni kuikwamisha serikali tu, kwamba eti serikali ikikataa yale masharti waliowaweka kwamba maeneo ambao wamejenga hospitali serikali isijenge na isichukuliwe kodi. Sasa swali najiuliza, kwa mfano leo sisi baadhi ya misikiti Waislamu ina miradi, ina maduka, maeneo ambayo imejenga maeneo ya mjini. Kwa hiyo ina maana na sisi Waislamu tuseme kuanzia leo yale maduka yaliyopo ya msikiti yale wasije watu wa kodi wakakusanya pale, kwa sababu sisi ni taasisi ya kidini, kitu ambacho hakuna nchi inaweza ikaendelea bila kulipa kodi. Na kama ni swala la kusamehewa misamaha taasisi za kiimani, basi ziwe zote, sio upande mmoja tu. Kwa hiyo cha msingi tunachowaomba Watanzania, hawa ndugu zetu hawa wanaitaka kuikwamisha serikali tu kwa mfumo ambao wamekubaliana. Na ukiangalia hata maneno ambayo yalikuwa wanampamba pamba rais, yale sio maneno ya kweli. Hakuna dhamira ya kweli pale, kwa sababu inaonekana kuna masharti magumu. Na kama kweli mmemkubali rais, mmemwalika, haya masharti magumu yanakujaje?
Kwamba watendaji wako wanafata kwenye maeneo yetu wanakuja kuchukua kodi. Sasa hii serikali gani itaongoza bila kodi? Ni kuonekana ndugu zetu nyie sio wa kweli na mna lengo la kuikwamisha serikali. Sisi wapo wazee wetu ambao walitolea mali zao kupigania uhuru, wametoa mali zao, wametoa majumba, watu wametoa mali zao. Lakini je, wanafaidika na nini hii? Lakini tunaona keki ya taifa wanafaidika watu upande mmoja tu. Leo katika mambo ambayo binafsi najilaumu, na nilikuwa namlaumu baba yangu, Mwenyezi Mungu amsamehe, kwamba kwa nini mimi asingenipa jina la Frenki, nikaitwa John mimi. Nikaitwa John, nikaitwa Paulo. Huenda mimi ningepata ajira. Sio lazima ajira tu kwamba lazima uwe na elimu kubwa. Zipo ajira ambazo nyingine zinategemea ukakamavu wako tu. Mimi na kijana wangu mwaka jana, baada ya kusikia kuna baadhi ya nafasi serikalini zinatoka, kuna baadhi ya nafasi serikalini zinatoka ambao nafasi hizo hazihitaji elimu ya juu tu, zinahitaji mtu akiwa mkakamavu. Nikaambiwa huwa zinakuja vijijini huko, mwaka huu zinakuja vijijini. Nikamwandaa mwanangu nikampeleka kijijini. Lakini cha ajabu, baada ya kufika kule vyeti ameenda navyo, lakini amechaguliwa majina fulani tu. Baadaye wao wamewekwa mpaka usiku, wao rudini, subiri mwakani mwingine. Hali ya kuwa ajira kama hizo pia zinatolewa kwa umri. Kuna umri ukifikia haruhusiwi kujiunga na ajira kama hiyo. Haya ni mambo ambayo yanatukwamisha. Majina yetu sisi yamekuwa vikwazo. Jina langu naitwa Suleiman Bakari. Haya ni majina ambayo ni vikwazo. Mpaka nalaumu kwamba kwa nini ningejua tangu zamani, huenda wanangu wote ningewapa majina ya Kikristo. Na nilikuwa nalaumu pia, huenda baba yangu pia angeniita jina la Kikristo, huenda baadhi ya mambo yangekuwa sio magumu. Kwa hiyo hata majina yetu yanakuwa ni vikwazo kwa ndugu zetu hawa, wanajipenda wenyewe. Na kama ni wa kweli, mimi ninachouliza swali langu, nataka Askofu Shoo alijibu. Kama kweli ni mkweli, ana dhamira nzuri katika nchi yetu hii. Sisi hatukuchukii kwa sababu ya imani yako, ila maneno yako hayo ulioeleza na masharti yanatutia mashaka. Sasa katika kuondoa mashaka, hebu watuambie kwamba kama ni kweli huduma zenu hamtoi kwa ubaguzi, sawa, tunakubali. Lakini tunaamini kwamba hiyo ni biashara. Hakuna anayekuja kuhudumiwa bure hapo. Kwa hiyo nyinyi mnachoangalia ni pesa, hambagui mtu kwa sababu mnaangalia pesa. Hakuna mtu anakuja kuhudumiwa katika hospitali yenu bure. Sasa mnapoiambia serikali isijenge maeneo ambayo nyinyi mmejenga mahospitali, hii kauli sio nzuri. Hii inatutia mashaka hii. Tunapata mashaka kwamba hii kauli inawezekana sio kauli nzuri, ni kauli ya kutaka kuikwamisha serikali, kwamba kama serikali haitatii agizo lenu maana yake muipinge. Kwa hiyo ni mtego tu mmeuandaa. Na kama sio kweli, mimi naomba watutolee ufafanuzi. Sisi Waislamu mara nyingi tunaweza kusema hatuna vyama kwa sababu tunaangalia mkweli ni nani, hatubagui mtu kwa sababu ya Uislamu. Mbona sisi tuliwahi kumpinga Kikwete katika mambo ya sensa? Tulimpinga, si Muislamu, kwani tulimpinga kama nani? Tulikuwa tunaona hakuna uwiano, na ndio maana sensa ile tuliikwamisha, kwa sababu tulikuwa tunahitaji kwamba katika ile sensa viwepo vipengele vya dini, kwa sababu ndugu zetu ajira nyingi wanapewa wao, ukiuliza wanasema wao ni wengi. Ndio maana tukaweka mikakati kwamba hatukubali sensa kuhesabiwa mpaka kiwepo kipengele cha dini ili tujue wengi nani. Kwa sababu sensa za miaka iliyopita inaonekana Waislamu ni wengi. Imetokea wimbi gani? Hakuna vita iliyotokea kwamba Waislamu wamekufa wengi wakapungua. Na tunaamini Waislamu kwa sensa ambazo zimepita, takwimu zilikuwa zinaonyesha Waislamu idadi yao ni kubwa. Sasa imetokea wimbi gani Waislamu mpaka wakapungua kwa idadi ndogo, hata mambo ya ajira yakawa yanafuata wingi wa watu fulani? Ni kuonyesha habari hizi kuwa sio za kweli, na ndio maana tulipinga. Hatukumpinga Kikwete kwa sababu ya Uislamu wala kwa sababu sio Muislamu, lakini tulikuwa tunaangalia, tunataka haki. Sasa hata Rais Samia hatumkubali kwa sababu eti ni Muislamu, hatumkubali kwa sababu eti ni mtu wa chama chetu. Hata mimi nayezungumza sio mtu wa chama cha CCM. Lakini tunachoangalia hapa, siasa tunaiweka pembeni, tunaangalia maslahi ya nchi kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, ili ionekane kwamba hawa ni wa kweli, msitutie mashaka katika kauli zenu kwamba mnahitaji serikali isijenge mahospitali sehemu ambayo mmejenga. Tuambieni sasa, muwe wawazi kwamba kama kweli hamna ubaguzi katika sekta hiyo ya afya, mahospitali yenu hayo, watu ambao mmewaajiri ambao ni watendaji wenu, Waislamu wako wangapi na Wakristo wapo wangapi? Tuone uwiano. Walau hata kama waajiri labda mmeajiri watu 4000 au 2000, walau tuwapate Waislamu 200. Hebu tupeni takwimu za kuonyesha nyinyi hamna ubaguzi, ili kauli zenu zisiwe za mashaka. Hizi kauli zinatutia mashaka, na kama rais atakubali, kama serikali itakubali mashaka haya yakaingizwa haya, wakapewa ndugu zetu wao kwa upendeleo hawa, basi inaonekana nchi hii tunaelekea sehemu mbaya sana. Yaani hili ni bomu ambalo limeandaliwa lije kulipuka baadaye, kwa sababu itafika mahala na sisi Waislamu tutataka kwamba maeneo ambayo sisi labda tuna miradi yetu, sisi Waislamu basi na sisi tusilipe kodi. Sasa kuna nchi ambayo inaweza ikaendelea bila kodi kweli? Hatuoni kwamba hata maandiko ya Biblia Yesu aliwahi kuulizwa kodi kwa Kaisari na akalipa, na aliwahi kutoa agizo kwa wanafunzi kwamba waende wakavue samaki. Baada ya kuvua samaki, ile shekeli watakaoipata waende wakalipe kodi. Huyu ni Yesu ambao nyinyi mnamwamini. Sasa imekuwaje leo eti nyinyi maaskofu mnataka kukataa kulipa kodi? Vipi Yesu alikubali kulipa kodi?
Mnaonekana nyinyi sio wa kweli, nyinyi hamna lengo nzuri wala hamna nia nzuri. Na kama mna nia nzuri, tuambieni. Kama hamna ubaguzi, tuambieni kwenye sekta hiyo ya afya Waislamu mmeajiri wangapi, mtutolee takwimu, na Wakristo wako wangapi. Mkitutolea takwimu ambazo zina uwiano, tunaamini kwamba nyinyi ni wa kweli, serikali wakabidhini. Sisi tuko tayari kuwaunga mkono katika hili. Lakini kama hamtatuwekea wazi kwamba nyinyi mmeajiri watu wangapi, maana yake nyinyi ni waongo. Na hakuna serikali ambayo inaweza kaendelea bila kodi.